Kwa mimi kwanza niseme shikamoo Chaka tu Chaka. Naomba niamkie Chaka tu Chaka kwa sababu Chaka tu Chaka ndio imefanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo shikamoo Chaka tu Chaka. Watu wanajua kuna ndugu zangu siwezi kuwataja hapa, lakini ni waheshimiwa wa Chaka tu Chaka. Na unajua Chaka tu Chaka ni show ambazo ni ngumu kidogo kuziposti. Kwa hiyo unaweza mtu akawa Chaka tu Chaka ila asiposti, ukakutana naye, ah, kaka na wewe upo huko. Na tumeshukuru tumepata wafuasi wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunahesabika wa Chaka tu Chaka. Unajua bwana, ikija Chaka tu Chaka hapa simkosi huyu wala huyu na huyu, lakini sasa hivi naona vijana mmekuwa wengi. Na hii inaonyesha mmejua hela yenu ilipo, mnatakiwa muifate. Jambo zuri sana.
Kufanya chaka ni chaka kunaua brand.
Hakui brandi, hakui brand. Brand yako wewe kama unayo unayo tu. Mungu amekubariki hata ufanye nini. Na hata ufanye vipi huwezi kuipandisha brand yako. Kama Mungu ashakupa brand, tabaki kuwa ni brand.
Kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kupata burudani, wako mbali, wanafikiwa vipi?
Yeah. Kwa hiyo mimi binafsi Chaka tu Chaka naiheshimu na naendelea watu naambia watu waendelee kufanya Chaka tu Chaka kwa sababu mimi maisha yangu mpaka nilipofikia hapa ni Chaka tu Chaka, imenipa nyumba zaidi ya moja. Chaka tu Chaka.
Na watu wanaamini zinalipa hela nyingi sana kuliko
Hata nyumba ambayo naishi leo sasa hivi kuna hela mule mpaka za, yani za watu wangu, yani ya mikoa naenda kabisa ili bati hili la mkoa fulani. Yani nilipotoka kwenye hiyo mkoa ndo nikaweka ili bati. Kwa hiyo na shikamoo Chaka tu Chaka, na niwaambie vijana pale upo kwenye kutafuta maisha yako. Usiogope kudharaulika, usiogope chochote, tafuta. Wasanii ambao nilikuwa nafanya nao collab na bado si nafanya nao, kama nilivyosema, naangalia sababu mbalimbali. Wakati mwingine mtu anakuja, kwa mfano kama Mabantu. Mabantu walishawahi kuja, nishafanya nao collab kabla hawajatoka. Walikuja na 70,000 wakiwa wamechanga bukubuku. Sio, umeelewa? Ila nilipoona ile hela yao walivyoichanga, yaani ukiangalia buku unaona kabisa imechangwa. Unajua buku inakuwa kama inao inaanza kuzeeka. Unaona hii buku imefichwa sehemu. Lakini kwa kweli nilichukua ile 70,000 na nikaenda kuimba nao. Lakini baadaye kuna imani iliniingia. Nafikiri sio tuligawana ile hela. Wao waliondoka na 35, mimi 35. Sio nilibaki na yoyote. Kwa hiyo sometimes inatokea, kwa sababu mimi binadamu na kazi yangu muziki, wengine wanakuja na fedha, tunaelewana, na unaweza kukuta sio fedha kivile wala nini. Hela kula ugali tu siku mbili. Lakini wewe unajua hela kula ugali siku mbili unaijua.
kama gari gani.
Wewe unaijua. Lakini unakuta mtu alipotoka katoka mkoani, katoka nini, sometimes lake unaiacha, sometimes unaichukua. Mwenyewe unakuwa na shida zako unaichukua. Kwa hiyo ndo tunavyoelekea huko. Hilo swali la kwanza. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi, sometimes nidhamu, sometimes pesa. Umeona bwana, sio muongo, vitu kama hivyo.
Na kuna limitation ya kiasi kama wewe chochote tu.
Mimi sina mimi chochote tu. Mimi unaweza ukanipa hela, yani ukashangaa tumeila hapo hapo. Yaani tumeila na tumelipa bili hapo hapo. Ila verse yangu ikabaki. Kwa hiyo sometimes ni kupenda.